Naam, ameondoka Herman Kamariki akielekea Namanga na shoka lake lile la KTN. Tukiendelea na taarifa zaidi hapa studio, wanachama wa muungano ama miungano ya watumizi wa msitu hapa nchini CFA wameunga mkono agizo la Rais William Ruto la kuondoa marufuku ya kukata miti kwenye misitu ya serikali. Wanasema kwamba kuondolewa kwa marufuku hiyo kutaleta fursa ya kuunda baadhi ya miti ambayo iliyokomaa kuiondoa, huku wakiendeleza shughuli za kutunza msitu. Clement Masombo na maelezo zaidi.
Huku agizo la Rais William Ruto la kuondoa marufuku ya kukata miti kwenye misitu ya serikali likiendelea kuzua gumzo, wanachama wa makundi ya watu wanaotumia na kutunza misitu CFA wameunga mkono agizo hilo na kumpongeza Rais Ruto, wakisema kuwa kuondoa marufuku hiyo sasa kutatoa fursa ya kukata miti iliyokomaa. Kulingana nao, iwapo mpango huo wa kukata miti utazingatiwa kwa ukamilifu, basi utakuwa na manufaa mengi kwa Wakenya wanaotegemea misitu.
Miti ikiendelea tena tunaenda tunapanda ingine, tunaiacha tena nayo ikiendelea kukua. Juu hiyo imekuwa faida kwetu kwa sababu inaleta kwa mazingira yetu, miti inafuruta mvua, na hapa kwetu hatunaga hata shida ya maji juu maji inakuwaga mingi kwa mto, juu miti inatusaidia kufuta mvua, maji inakuwa mingi.
Zamani kulikuwa na furugu mingi sana, ilikuwa vita kati ya ofisa wa KFS na wananchi. Kila saa ni vita, watu wanashikwa wanapelekwa jela. Tukakuja na solution, tunakaa chini sasa na KFS kama wale ofisa tuko nao hapa Ragati wakiongozwa na station manager, tunakaaga chini na wao mahali iko na shida kidogo, kama viongozi wa CFA tunakaa chini tutatatua, kwa sababu hatutakagi kila saa kunakuwa na commotion between community na Kenya Forest Service, kwa sababu hakuna siku wananchi watatokana na msitu. We are the neighboring of the forest.
Walizungumza wakati wa uzinduzi wa ruwaza ya utendakazi kati ya jamii na mashirika ya serikali kama vile shirika la huduma za misitu nchini KFS katika msitu wa Ragati, kaunti ya Nyeri.
Na sasa ile iko sababu ya ile bandi ilikuwa imezidisha miaka 25, sasa imeanza kuharibika. Hata ukiingia hapa ndani there are a lot of windfalls, sababu hiyo miti unajua haina taproot.
To celebrate a milestone that was achieved by the review of the Participatory Forest Management Plan, the PFMP, so that the community people can effectively use the forest legally agreed between them and the Kenya Forest Service.
Ruwaza hiyo inatoa mwafaka wa jinsi jamii na mashirika hayo yatashirikiana katika ukuzaji na utunzaji wa misitu nchini.
What this means is that now the management of this forest, Ragati, is going to be done in a more structured way according to the management plan and in compliance with the Forest Management and Conservation Act of 2016.
Clement Masombo, KTN.
Kesi kuhusu usimamizi wa biashara ya maduka ya kituo cha biashara cha Gikomba na wadhamini.